Tunaanzia huko mjini Zanzibar. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young Africa wanaojiita wenyewe wananchi wameweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMKM katika kombe la Mapinduzi linalopigwa huko Zanzibar. Dar es Salaam Young Africa waliingia katika kikosi yao wakiongozwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Katika game hiyo aliweza kucheza vizuri kabisa mpaka dakika ya 90 akiwa anatoka mikono juu kabisa kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata goli 1-0, goli lililowekwa kimiani na striker huyo Dickson Ambundo. Ambundo aliweza kutia kimiani goli hilo dakika za mwisho kabisa za majeruhi katika game hiyo, huku KMKM wakiwa wanacheza mpira wa counter attack waliweza kudhibitiwa vizuri na captain huyo Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kisiki, na kuiwezesha timu yake Dar es Salaam Young Africa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Tukibaki huko huko Zanzibar, baada ya Dar es Salaam Young Africa yeye kuweza kufanikiwa kupata ushindi, huku mpinzani wake kutoka bara Simba Sports Club yeye akiwa tayari ameshaondoshwa katika mashindano hayo akiwa kama bingwa mtetezi. Simba Sports Club yeye aliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Mlandege, na moja kwa moja Mlandege kuweza kufanikiwa kupata pointi 4, na sasa hakuna timu yoyote inaweza kuifikia Mlandege katika kundi hilo la Simba Sports Club, na moja kwa moja Mlandege inaenda katika hatua inayofuata. Simba Sports Club wenyewe wakiwa tayari wamekwisha mchukua kocha mpya na kumwacha Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola na Musa Hassan Mgosi wakiambiwa watasalia katika benchi la ufundi la klabu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club imemleta kocha aliyekuwa akiinoa klabu ya Vipers kutoka kule nchini Uganda, moja kwa moja akaisha kuja kusainiwa na klabu ya Simba Sports Club, na katika gemu hiyo waliweza kufungwa goli 1-0 dhidi ya Mlandege. Alikuwepo uwanjani hapo katika uwanja wa Amani Zanzibar. Kocha anakuja kuinoa Simba Sports Club katika harakati ikiwa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, huku Mwananchi yeye akiwa katika kombe la shirikisho CAF, wote wakiwa katika makundi ya Afrika. Simba Sports Club katika tetesi ikiwa tayari yenyewe imeshamchukua Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa, akiwa tayari kaishatia saini akitokea Geita Gold ya huko mjini Geita. Saido Ntibazonkiza katika game yake ya kwanza aliweza kung'ara vizuri akitoa assist moja na yeye mwenyewe akiweza kupiga hat-trick, na Simba wanajiona wamekusha lamba adume, huku tayari wakiwa na fununu za kwenda kumsajili mchezaji wa Vipers Cesar Manzoki, striker huyo akitarajiwa kusainiwa na klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini bado ni tetesi. Je, Cesar Manzoki ataweza kutua katika klabu hiyo? Akihusishwa mchezaji mwingine Bobo Sinae, midfielder kutoka taifa la Uganda, naye akihusishwa kusaini katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, huku tayari kocha akiwa kaishatua katika timu hiyo ya Simba Sports Club na kaishatia wino akijitahidi kuwavuta wachezaji hao waliokuwa akiwafundisha katika timu ya Vipers huko nchini Uganda. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza tuwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.